Mtu ambaye alikuwa rais mstaafu mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka wa 78, wakati ambapo mwili wa hayati Jomo Kenyatta ulipowekwa wazi kwa umma. Na tukisalia na mada hiyo ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta alijizuia sana asibubujikwe na machozi alipokuwa akimuenzi rais mstaafu Daniel Arap Moi na kuongoza shughuli ya kutazama mwili wake.
Hisia za rais zilidhihiri alipokuwa akikumbuka Mzee Moi kama baba mwenye upendo. Melmendo anaarifu zaidi.
We celebrate the life of a teacher who taught for life and a mentor to many, including myself.
Akizungumza kwa mara ya kwanza kuelezea hisia zake binafsi kuhusu kifo cha rais mstaafu Daniel Arap Moi, ilidhihiri kuwa Rais Kenyatta alijaribu sana kuficha hisia.
Fellow Kenyans, the sun has set on a truly extraordinary man, a masterful yet thoughtful leader, a suave yet firm diplomat.
Mapema leo wakati rais alipohutubia kikao maalum cha baraza la mawaziri, rais alionekana amejawa na huzuni.
With his life and times.
Huenda anakumbuka uhusiano wake wa karibu na Mzee Moi, mzee aliyemuingiza katika ulingo wa siasa na kumpendekeza kuwa mrithi wake. Hata rais alipokuwa akiifariji familia ya Moi, yeye pia alikuwa akiomboleza. Hata hivyo, hali hii haikumzuia kutekeleza wajibu wake kama rais.
So mine is just to say we've started this process and we shall see it through, as painful as it is, we shall see it through to the end and ensure that he is given the respect and honor that he truly deserves.
You have gone all out, your government has gone all out. Government officers have done all that they could do. And this makes our family very happy.
Rais Kenyatta kamwe hatomsahau Mzee Moi, na huenda kifo kilikuwa ni pigo kubwa kwake kwa namna tofauti. Mel Miendo, NTV.